Mna wote kama mko sawa hivi, lakini majaji kwa alama na pointi ambazo mmekusanya mmefanikiwa kuondoka na ushindi. Niambie, pambano lilikuwa gumu kiasi gani na mpinzani wako alikuwa na udhaifu hapa kuweza kuchukua ushindi huu?
Okay. Cha kwanza nianze na jina langu, naitwa Mwinyi Juma Hamisi, ukipenda kuita Mwinyi MZENGERA, Professional Boxing Tanzania. Mimi Professional Boxing Tanzania. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi yake ya bure mpaka kuweza kufika hapa na kuweza kufanya pambano hili. Hili pambano kwa ukweli mimi nilikuwa nikimwangalia Ujemi kwa ngumi zake ni moja moja. Kwa kweli nimemuwini kwa sababu ya kupiga ngumi ambazo hazihesabiki, ni nyingi, ambazo yeye anazopiga moja, mimi napiga mbili. Kikubwa zaidi ndio hicho nilichofanya kumpiga kwa point, lakini nia na malengo yangu na mazumuni yangu ilikuwa sio kwa point, alikuwa achezee KO Ujemi.
Nini kimefanya ishindikane kupatikana kwa KO usiku wa leo na mpaka sasa hakuna KO yoyote?
Okay, kilichofanya mpaka kushindikana kwa sababu MZENGERA kama MZENGERA wamemzoea kwa ajili ya KO. Na yule baba yake ameanza kunifuatilia muda mrefu, ameangalia mechi zangu. Kwa hiyo ametrain ili kumaliza, sio kuja kushinda. Yeye ametrain ili kuja kuikataa KO, lakini mimi nilitrain kwa ajili ya KO. Nisimbeze sana Ujemi, naye ni bondia, ni mtu ambaye mwenye mikono miwili kama mimi, ambaye naye alikuja kwa ajili ya ushindi, lakini kwake imekuwa bahati mbaya, nimeweza kupata ushindi mimi Mwinyi MZENGERA.
Ikitokea kumrudia tena au rematch, uko tayari?
Jemi akili mechi nitampiga vibaya, nitampiga KO kwa sababu namwamini kwanza kocha wangu hapa, kama unavyomuona Daudi Munzi. Nyuma kuna watu kama Abasi Kingazi, Boss Tajiri, wapo wanangu huko Kahama huko mgodini, wananifuatilia.
Wanakufuatilia.
Wapo wanangu Dodoma hapo, hapo Bai, hapo Dodoma mjini Majengo, wananifuatilia vizuri na wananipa moyo, mwenetu wewe mcheza, pigana. Kwa kifupi ya Jemi asijaribu tena kuyakanyaga kwa sababu hili lengo lilikuwa sio yeye. Nadhani wanaonijua wananijua, mimi nimeshacheza na Idi Pialali, nishacheza na Deo Samueli.
Umecheza na Pialali.
Ya Pialali nimecheza naye nikamaliza naye raundi 6, wakambeba wakanipiga kwa pointi kwa wakakata na raundi wakasema raundi 4. Ukija kumwangalia Maono Ali yule mwenye ubingwa wa dunia, mimi nishapiga tayari.
Mwaka gani hiyo shehe?
Hiyo ilikuwa mwaka majuzi hapa Maono Ali nilimtandika, nikatandika kwao kwa kifupi tu Bagamoyo kule kwa kaka, nilikuwa nawapiga piga mpaka wameleta fitina, mwisho kanipiga Omari Roboti kifitina fitina tu. Kwa hiyo wanaonijua mimi lazima wasite. Wengi sana nawaomba. Mimi nilikuwa sio level yangu kucheza naye huyu.
Kipi kimekufanya ukae nje kwa muda mrefu, Mwinyi MZENGERA?
Kilichonifanya mimi Mwinyi MZENGERA nikae nje kwa sababu nilikuwa nawapiga cha kwanza watoto wao, alafu ukiangalia hizi mechi unazoziona mapromota na mabondia wao. Isitoshe mabondia wao hawataki wapigwe. Hawataki kabisa swala la kupigwa. Ndio maana hata kama Mwinyi MZENGERA nikiomba mechi, yani utasikia wewe kiwango chake na wewe tofauti, achana naye. Ila wanachoogopa si uzito, si ni kwa sababu mimi Mwinyi MZENGERA nakwenda kama jini. Mimi nimeshacheza kilo zote unazozijua.
Zote.
Nimecheza 59, mimi nimecheza na Sula Segawa Uganda kilo 59. Nimekonda. Lakini lightweight nimecheza. Yaani nimecheza kuanzia hadi kilo 69, welterweight nimepiga 70 kasoro moja nimepiga.
Umepiga. Mbali.
Kwa hiyo mimi huaga sina tabia ya kumwogopa mtu, na wameniluzi, wamenirudisha chini mpaka sasa naanza tena kupanda upya. Mungu akijalia wanipe na bingwa yoyote, wanipe ubingwa ili wanione nifanye mazoezi kweli. Waliniluzi hope kwa kweli.
Ni muda sasa wa kutafuta bondia kutoka nje ili urudishe ule ubora wako, Mwinyi MZENGERA?
Ni kweli kabisa, kama nitapata bosi, kama bosi wangu Abasi Kingazi akiangalia akiona, ataniletea mtu nije nicheze naye hapa ndani Tanzania. Na uhakika kama napewa mechi na napewa nafasi ya kufanya mazoezi, basi mimi nitawapiga, kwa sababu ukiangalia hata mechi zangu hizo naweza kuambia nimecheza na Deo Samuel, sijui Selemani Zugu, Idi Pialali. Unakuta nacheza mechi leo alafu napewa mechi siku ya 8. Njoo upigane, napigana. Ukiangalia rekodi yangu utaona nimepigana mechi mimi hadi siku 8. Nishapigana mechi siku 5 zote nashinda. Yeah.
Sawa. Kauli hii imeisha sasa, mmepata ushindi.
Yeah.
Hesabu zinazofuata ni wapi?
Hesabu zinazofuata bwana kwa wale makonki, wale mabingwa. Sitaki kutaja
Tupe jina. Tupe jina.
Taja tu.
sababu mabondia, kuna mtu hapa anaitwa Ramadhani Shauri ananinyatia, anahitaji kupigana na mimi. Lakini yeye nikiangalia bado yuko chini yangu, mimi niko juu yake, nilikuwa mtu wa 7, alikuwa mtu wa 12 na hapa nimeshinda tena sawa, lakini kwa sababu hizi ni ngumi, akitokea bosi tutapigana, ndio mchezo wetu.
Sawa sawa. Asante.
Yeah. Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.